Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tunayo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo huyu all the way kutokea South Africa, lakini hapa ameweza kuposti picha jamani. Zari ni mzuri jamani, yaani kwa kweli mimi huyu mwanamke ni basi tu yani, ila huyu mwanamke kuna wanawake wanapendeza afu ni umri umekuwa na ni kama vile bado ni kadogo. Yaani Zari ukimwangalia hapa unahisi kabisa ana miaka 27, 25, 26, lakini kumbe ana miaka 40 plus, yani asiwe anafukuzia 50. Yani kwenye 40 ameshavuka, ameshaanza kuchukua zile namba za 41, 42 mpaka anafukuzia 50. Huwezi kuamini miaka 43 kasoro, lakini anaonekana ni mrembo kwelikweli, inaonekana bado ni mbichi, anavutia. Ye mwenyewe tu anakwambiaga by nature yeye amemixi asili yake ni ya watu wa India, na hapo kwenye page yake ya Instagram ameweza kujivunia kwelikweli kwamba yeye ni mtoto wa Kiganda, lakini akiwa amemixiwa na Indian masala. Mtoto huyu ni mzuri kwelikweli, must be the Ugandan sauce mixed with Indian masala. The kind of woman who lives a room and people are like who TF or that. Huyu ni mwanadada Zari the Boss Lady, anakuambia ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anaishi kwenye chumba. Alikuwa akiishi kwenye chumba kimoja kipindi hicho, maisha bado hajakaa sawa, but this time anaishi kwenye majumba, ana ma apartment, ana manini, ana mapesa ya kutosha. Ni mwanamke safi, mpambanaji, mwenye akili zake. Ogopa sana kupata mwanamke ambaye anakuwa ni mzuri kwa sura, lakini pia ana akili za maisha. Ni wachache sana, utazunguka mno dunia hii kumpata inakuwa ni kipengele kikubwa. Yaani kumpata mwanamke ambaye ni mrembo, ni mzuri, halafu pia ukimpa wazo la biashara analisimamia, au akikupa wazo la biashara unatoka kimaisha, basi hao wanawake ni wachache mno. Zari ni miongoni mwa hao wanawake, lakini ndio hivyo sasa. Diamond wetu bana alichezea bahati. Yaani mwanamke achuji, unamwachaje kwa mfano? Mwanamke kama huyu ambaye habadiliki siku zote yuko vile vile, unamwachaje kwa mfano? Kwa mimi ningekufa naye tu, no matter what, yani mimi ningekufa naye. Nadhani Nasibu Diamond angekuwa ni mwanamke, angekuwa ameshazaliwa mtoto mwingine tena, hata wa kike au wa kiume tena. Lakini ndio hivyo sasa, Diamond naye mambo yalikuja kuwa mengi. Zari akaonyesha kwamba mimi ni strong woman, siwezi kuendelea kujipendekeza kwa Diamond Platnumz hata siku na moja. Kwa hiyo ikabidi ajikatae. Lakini sisi wa Tanzania, Zari bado tunakupenda sana. Umetukosea kwenda kwa Shakib kwa sababu sisi tuliamini mtakuja kuyazungumza na Nasibu na yatakwisha. Zari the Boss Lady ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram na akaja kusema kwamba yeye ni Ugandan sauce ikiwa imechanganywa na Indian masala. Anasema kwamba the kind, aina ya mwanamke ambaye ameondoka kwenye chumba, ameondoka kwenye kuishi kwenye maisha ya kwenye chumba, lakini mambo yake asivi ni safi safi, mambo yake asivi ni bulbul, mambo ni moto kweli kweli. Sasa baada ya kuposti picha, huyo akasema kwamba msichana wangu mrembo, anasema kwamba niko tayari kukulinda Mama T wakati wowote. Hakuna yeyote atakufanyia kibaya mbele ya macho yangu, na kupenda sana Zarina wangu. Wanasema kwamba boss boss, wanakuogopa, wanaogopa sana. Wewe ni mwanamke uliotengeneza jina lako wewe mwenyewe. Ni mwanamke ambaye umetengeneza jina lako wewe mwenyewe na sasa ni mtu mkubwa. Wanasema damn, Zari the fine girl, mrembo kwelikweli, kila siku anazidi kuwaumiza haters. Wanasema kwamba tears from haters, machozi kutoka kwa watu ambao wanakuchukia hayatoacha kutiririka. Lakini pia hawa watu hawatafifisha nuru yako hata siku moja. Utaendelea kushine na kustand out. Hakuna yeyote ambaye atakufanya wewe ushuke. Wasi kwamba suffocated with heart. Wasi kwamba you are so beautiful my queen. I love you big my big my big Zarina Hassan. Wasi kwamba mtoto mzuri mzuri jamani, Birmingham inakaribia, inakusubiria kwa hamu. Okay, lakini ameandika inakuharibia. Wasi kwamba but Ugandan sauce mixed with Indian masala are served to Mr. Lutaya. Jamani, wewe mwanamke ni mzuri sana.
Wanasema kwamba let's be inspired not intimidated. Wanasema kwamba the one and only Ugandan source NS, wewe ni mwanamke mzuri sana. This was my favorite dress during the show. You look so awesome. Wanasema kwamba boss lady unazidi kuwa mdogo kila uchwao. Much love. Unakupenda sana. That is the boss lady. Wanasema kwamba and this kind of woman is the queen, unbreakable, unchangeable, ani wewe ni untouchable kweli kweli, always on point. Wasema mwanamke mzuri, kitovu kama kitovu, akomesha mama, kitovu inawanyima usingizi wa bongo. Kitovu yako inawanyima usingizi wa Tanzania, wanaumia hadi na kitovu tu. Nampenda Zari tu, hata Mungu anajua jinsi gani mimi nampenda mwanamke. Yes Zari asa kwamba keep up temperature of UG, tunakupenda sana. Asa kwamba looking gorgeous, snatch, eh? Mostly importantly elegant. Wasa kwamba wewe ni mwanamke na nusu, can I be your side chick? Wasa kwamba this kind of beauty nahitaji kuwa nao na mimi, ila ndo hivyo sasa, siwezi kuwa kama wewe sababu sina pesa. Wewe Zari umemixi na Uhindi kwa kweli, nimeamini, maana mwonekano wako tu kama watoto wa Kihindi. Wasa kwamba the outcome of that Indian masala plus Ugandan sauce is fire. The hater wanaumia vichwa vyao wakikuona unazidi kutakatika kila kukicha. Wasa kwamba girls say Ugandan sauce. Huyu mwanamke mzuri sana, my boss lady, that is the boss lady. Hauna baya we mwanamke, hauna baya hata kidogo. Mrembo kwelikweli, tunakubali since day one. Hakuna kufanana na wewe. Wasa kwamba my beautiful Zarina Hassan. Jamani, mbona wanawake wengine ni wazuri hivi halafu unaachwa? Unaachwaje kwanza? Unaachajwe kwanza? Mwanamke mzuri kama wewe haitakiwi uachwe, haitakiwi uachwe hata kidogo. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, naomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa on notification kila tunapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless Mr. Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasu usimi kwa updates na info za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa hizi ambazo daily tunakusogezea kwa wakati. Chao.